Ninaelewa kuwa unyanyapaa na ubaguzi kwa watu wanaoishi na VVU bado ni changamoto kubwa katika jamii zetu. Hii inatukwaza na kurudisha nyuma juhudi za mwitikio wa mapambano dhidi ya ukimwi nchini. Mfano, baadhi ya watu wanaoishi na VVU wanaona aibu kutumia huduma hizi za VVU zilizopo kwa sababu ya unyanyapaa na ubaguzi, hasa katika maeneo ya vijijini. Ndugu wananchi, vitendo, kauli au mitazamo ya unyanyapaa na ubaguzi wa Waviu haikubaliki kabisa. Pamoja na kuendelea kutoa elimu, ninaagiza mamlaka husika kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale watakao wanyanyapaa na kuwabagua watu wanaoishi na VVU kwa namna moja au nyingine. Na kumekuwa na madai kuwa watumishi wa afya wana tabia ya kunyanyapaa na kuvujisha siri za Waviu wanapotoa huduma katika vituo vyetu vya tiba na matunzo. Ni vyema vitendo hivi vikaangaliwa kwa ukaribu na wizara husika. Vitendo na tabia hizi ziripotiwe mara moja pindi zinapotokea, ili pia hatua kali zichukuliwe dhidi ya watumishi ambao wanatoa siri za Waviu.